Takribani kama miezi 5 tu iliyopita, Waziri wa Madini Dotto Biteko alifika hapa kijiji cha Rusu kuwakabidhi leseni wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu, ikiwa ni hatua ya kuwapatia uhalali wa kuendesha shughuli za uchimbaji. Lakini hii leo wachimbaji hawa wadogo wanampokea kwa malalamiko juu ya ushuru wanaotozwa maradufu.
Maana yake unalipa hapa, lakini mwisho wa siku ukipeleka sokoni tena unatakiwa kulipa. Basi wakawa wamesema hivyo, lakini mwisho wa siku tumekuwa tumebaini tumeanza kulipa mara mbili. Ukilipa kwenye deduction huku kwenye katwa huku kwenye 3% unalipa, lakini pia ukienda sokoni nako unalipa.
Lakini pia tukipata hayo majibu, ushuru wa shilingi 1000 unakwenda wapi? Na tunachofahamu ushuru unakwenda serikalini. Lakini pia katika ushuru wanaochukua hizi claim, wao wenyewe wanaochukua zile 3% mifuko 30 katika 100, wao wenyewe hawalipi ushuru, kwa sababu inatakiwa ushuru kila mtu alipe.
Tunawaagiza maafisa madini wote, watu wote wachimbaji wadogo wanaochimba kwenye leseni za watu wasitozwe ushuru mwingine kinyume na ulivyoelekezwa na serikali. Twamala hena. Mkuu wa wilaya, mtu yoyote atakayetoza ushuru mwingine kinyume na ushuru uliotajwa kwenye maelekezo ya wizara, mtu huyo atakuwa anatenda kosa. Kamata, sukuma ndani.
Kama ambavyo Waswahili wanasema, unapokutana na Mwinyi ndio wakati mwafaka kueleza shida zako zote. Hapa wachimbaji wadogo hawakuwa tayari kupoteza fursa hii kwa waziri wa madini.
Sisi uwezo wa kufanya utafiti hapa hatunao. Ndio maana waziri, yawezekana mapato naona yanaingia kidogo kidogo sana. Tunachokuomba sasa, utuletee wataalamu kwa ajili ya kutusimamia na kutuelekeza miamba ilipo mizuri, ili uchimbaji wetu uwe mzuri na uwe na tija.
Hiyo sio kazi kubwa, tutafanya, lakini mturuhusu kule ambako tumepeleka mashine hizo zifanye kazi, kikamilisha saa itafika, tutaleta hapa Rusu kwa ajili ya kuwafanyia uchorongaji.